Mambo vipi rafiki zangu, natumai mnaendelea salama. Karibuni kwenye channel yangu, na siku ya leo nawaleteeni DIY ambayo itawasaidia katika ukuzaji, ujazaji na urefushaji wa nywele za kiasili. Yaani DIY inamaanisha kwamba unaweza jifanyia pale nyumbani wewe mwenyewe. Na hii DIY itakusaidia katika kurembesha nywele zako na kufanya nywele zako ziwe zinapendeza na nywele zako ziwe na mvuto yani. Yaani ukitembea kule nje watu wanapenda nywele zako, wanakuuliza dada, unatumia nini kwenye nywele zako, ni mafuta gani ambayo unatumia? Kumbe ni DIY yangu ambayo inaenda kukuonyesha sasa hivi. Na kama haujajisajili, naomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kidude chekundu. Haya basi, twende. Tutahitaji ndizi moja na pia tutahitaji parachichi na pia tunahitaji yai moja, na baada ya hapo tunahitaji kuongeza mayonnaise vijiko viwili, na pia baadaye tutahitaji kuongeza mafuta. Na kwangu mimi ninatumia haya mafuta ya mnyonyi ambayo yanaitwa castor oil katika lugha ya Kiingereza. Ninapenda sana haya mafuta, yamenisaidia sana katika ukuaji na ukuzaji wa nywele zangu za kiasili, na pia yamenisaidia sana katika kusaidia nywele zangu kuota vizuri. Haya mafuta ni mazuri sana sana sana. Na baada ya kuchanganya kila kitu, hakikisha unapiga kwa kutumia blender ili ukaweze kupata mchanganyiko ambao ni mororo na laini kama huu hapa. Kwa hivyo mchanganyiko wetu upo tayari, na sasa hivi ninaupaka kwenye nywele zangu. Hakikisha umeosha nywele zako vizuri kabla ya kupaka huu mchanganyiko. Mbona uoshe nywele zako kabla ya kupaka huu mchanganyiko? Kwa kuosha nywele zako itasaidia nywele zako kuweza kufyonza huo unyevu ambao unahitajika na nywele zako. Na nywele chafu haziwezi kufyonza huo unyevu ambao tunataka nywele zetu zikaweze kufyonza. Na unyevu ndio kitu muhimu ambacho tunataka kikaweze kuingia kwenye nywele zetu za kiasili ili ukaweze kusaidia nywele zetu katika ukuaji na kuweza kusaidia nywele zetu zikaweze kuwa ambazo zinapendeza na zinanawiri vyema. Angalia vile huu mchanganyiko unavyofanya nywele zangu zinakaa, nywele zangu zina mawimbi, nywele zangu zinapendeza. Na pia nakwambia ewe mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi kwamba kama utakuwa na mwendelezo wa kuweza kutumia huu mchanganyiko, labda tuseme mara moja kwa mwezi ama baada ya miezi miwili, kulingana na ratiba yako, jinsi ambavyo unalinda nywele yako, jinsi ambavyo unaosha nywele zako, utakusaidia sana huu mchanganyiko. Huu mchanganyiko umekuwa wa msaada sana kwenye nywele zangu. Angalia nywele zangu vile zimejaza, angalia nywele zangu vile zinapendeza. Huu mchanganyiko ni bora sana kwa nywele za kiasili. Na baada ya kupaka, hakikisha unafunga nywele zako kwa kutumia karatasi ya plastiki. Hii karatasi itasaidia katika kuhakikisha kwamba nywele zako zinapata hilo joto ambalo linahitajika katika steaming. Yaani kupata ule mvuke ambao utasaidia nywele zako zikaweze kufyonza huo unyevu ambao unahitajika. Kwa hivyo mimi baada ya kuweka hiyo karatasi, nilienda tu nje kwenye jua, na kama una mashine ambayo inaweza kusaidia katika steaming, unaweza tumia hayo mashine. Na kama hauna kama mimi, unaweza tumia jua. Jua ni la bure, tumepewa jua la bure na Mungu.
Kwa hivyo unaweza tumia jua, itafanya tu kazi nzuri kama mashine ya steaming. Na baada ya hapo unaenda unaosha nywele zako, na nywele zangu vile mnavyoona nywele zangu zinapendeza, na nimefurahi sana kuwa nanyi. Asanteni sana kwa kuweza kutazama video yangu hadi mwisho. Hadi siku nyingine, tuonane katika video ijayo. Asante sana, na kama haujabonyeza subscribe, ebu bofya pale chini ukaweze kujiunga na wafuasi wangu na hiki kikundi cha watu wema ambao wananisapoti. Asante sana, kwa heri, tuonane inshallah.